Yes, bwana, chuma cha Mjerumani tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza yale yote ya kimichezo. Chuma cha Mjerumani ni kimoja tu Tanzania. Chuma vipi?
Bwana, mimi nashukuru Mungu niko vizuri na chuma cha Mjerumani kimoja kweli Tanzania.
Fresh kabisa.
Leta maneno ya Valentine.
Bwana, kabla ya maneno Valentine, kuna kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi kwenye soka letu. Tumeweza kumwona Hans Rafael, huyu ni mchambuzi mwenzenu, lakini pia na msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Kuna kutupiana maneno kuhusiana na mchezaji wa Elie Mpanzu. Tukianzia hapo kwanza, una lipi la kuweza kuzungumza ukiwa kama mwanamichezo pia?
Kwanza sakata zima la Elie Mpanzu kwa kinachoendelea, mimi kwangu Hans Rafael yuko sahihi 18,000.
Ha?
Yes. Lakini kwa wale ambao wanaoona Hans Rafael amezungumza jambo baya, sio watu wa mpira na ni wahuni kabisa kwenye mpira wetu, kwa sababu kusema mchezaji ana mahaba na timu fulani lakini yuko kwenye timu yako sio kosa, ila kwa sababu ya mazingira yetu sisi ya kishamba ambayo tuko nayo, ndio maana inaonekana mihemko imekuwa ni mingi sana. Mara kadhaa watu tunasema mchezaji fulani yuko Chelsea lakini anaipenda Man United. Unaelewa vizuri? Sijui huwa ni Mata yuko Chelsea lakini anaipenda Manchester United. Uliona kuna mihaho ya aina hiyo? Hapana. Sisi Tanzania tunapaswa kuondoka kwenye ushamba baadhi yetu. Mchezaji kwanza akija kwa mkopo kwetu tunaamini ni galasa. Na hata viongozi wanashindwa kulisemea hilo kwamba tumemchukua mchezaji fulani ni mchezaji ambaye tumemchukua kwa mkopo. Leo hii wana Simba ukiangalia wengi wao walikuwa wajui kama Neo Maema anakuja Simba kwa mkopo ama yupo Simba kwa mkopo mpaka tupekenywe sisi. Sasa ni mambo ya kishamba. Wale wote ambao wanamwataki Hans Rafael kwenye hili sio watu wa mpira, wamefakamia mpira. Huo ndio uhalisia. Kwani ni kosa gani Elie Mpanzu kucheza Simba kwa na mahaba na Young Africans?
Lakini wanasema kwa mchambuzi haitakiwi kuwa kama hivyo, kwa sababu utakuwa unachagua upande.
Hapana. Kwa hiyo maana ukiyasema mambo ya Ulaya ni sahihi, ila ukisema kwetu sisi sio sahihi. Maana ukisema kwa mchezaji wa Ulaya yuko Liverpool lakini anaipenda Real Madrid, si ndio? Ni kosa? Sio kosa. Kila mchezaji ana ndoto yake. Elie Mpanzu yuko Simba anafanya kazi, si ndio? Anaweza kafanya kazi nzuri lakini mahaba yasipo Simba, lakini akufanyia kazi nzuri tu. Kwa nini? Ni professionalism, si ndio? Ni professional player, anafanya kazi. Sikiliza huu ujinga unaofanyika kwa sasa. Wakati Haji Manara anatoka Simba anakwenda Yanga, wengi alizungumza mabovu kweli, lakini alileta mapinduzi kwamba anakwenda Yanga kufanya kazi. Sasa haijalishi anaipenda bado Simba au yuko Yanga mazima, si ndio? Lakini alikuwa anathibitisha wazi kwamba anaenda kufanya kazi Young Africans. Na niwaambie leo ukweli, mmoja kati ya wachezaji ambao naipenda Young Africans ni Elie Mpanzu. Mwambie kitu, nisikilize mimi, sijaanza kusema tena.
Chuma. Chuma.
Wana bahati kumfekenyua au kumzingua Hans Rafael, najua hawawezi.
Ungekuwa wewe
Hili jambo nishalianzisha mimi si kitambo sana. Hili jambo nishaanzisha mimi si kitambo sana. Elie Mpanzu huko kwa mkopo watu wakabisha. Unaelewa vizuri? Lakini mkopo haimaanishi kwamba ni mchezaji mbaya. Lakini mkopo haimaanishi kwamba hajui chochote, hapana. Ni biashara ya kimpira, ila kwa sababu sisi tuna ulimbukeni. Lakini ukweli usiopingika, Elie Mpanzu anapenda sana kucheza na Pado Pacome Zouzoua sana sana.
kulikuwa na haja sasa ya msemaji kuweza kujibizana na mwandishi wa habari Ahmed Ally.
Mimi ninachotaka kukisema, afisa habari anayejibizana na Ahmed, anayejibizana na, niweke vizuri, afisa habari anayejibizana au anayerusha makombora kwa Hans Rafael, inathibitisha wazi klabu anayoisemea imemwelemea, anaacha mambo ya msingi. Yeye mwenyewe alihusika kumsema Chama wakati Chama anaondoka. Unaelewa vizuri? Chama anaondoka baada ya kutokubaliana mezani, alimkashifu sana. Alisema Chama ni mzee, alisema Chama hana chochote cha kuongeza ndani ya klabu yao, alisema Chama hana chochote, Chama anakwenda kuchukua pension. Na alizungumza maneno mengine makali kabisa. Chama amerudi Simba, hadi aibu kuonana naye. Ninamwagiza Chama Mwamba Lusaka, mnafiki ishi naye kinafiki kama alivyosema MK14. Ni kazi ngumu sana kufanya kazi na watu wa Simba, kwa sababu leo ukiangalia Kibu Dennis anaondoka, wako ambao wanasema Kibu Dennis hana lolote. Haya, akirudi Simba tena Mtaficha wapi sura zenu? Hawa wana Simba walimkashifu sana Jonathan Sowah na kumtupia mpaka makopo yenye maji machafu, walisema hana lolote. Leo wamepewa bure, mbona walimshangilia? Wakampa mpaka jina Black Lion. Ni uhuni na ni ushamba. Waacha ya mambo. Mchezaji kuwa na mahaba na timu nyingine sio kosa, hata kama yupo ni klabu yako. Oh, utamtetelesha mchezaji. Sikilizeni, hawa wachezaji ambao wanatoka nje ya nchi wanaokuja kwetu ni professional player, hawawezi kuteteleka katika mambo ya kihuni kama haya. Elie Mpanzu anaipenda Yanga, amini ninachokwambia.
Elie Mpanzu
Elie Mpanzu anaipenda Yanga sana, anafanya kazi Simba ile anaipenda Yanga sana sana.
yenyewe
Elie Mpanzu sana, na kiu yake kubwa ni kucheza na Allan Okello Starboy original. Kiu yake ni kucheza na X Factor player Pacome Zouzoua. Ndio uhalisia. Lakini sio kosa mchezaji kuipenda timu nyingine. Sio kosa. Yeye akiajiriwa Yanga leo itakuwaje?
Itakuwaje bwana? Wanacheza baadaye Simba Sports Club, karata yao ya mwisho pia, kwa walivyoanza mpaka hapo walipofikia, walijiandaa kushiriki
Yeah. Niseme tu kwamba msimu huu Simba imeboronga michuano ya kimataifa. Simba imeangukia pua michuano ya kimataifa. Simba imefanya hovyo michuano ya kimataifa. Mpaka kufikia mechi ya leo na Stade Malien, unaona ni mechi ambayo haina umuhimu wowote. Ima umeshinda goli 820,000 na pointi zake, ima umemtungua mtu za kutosha. Leo Stade Malien hata kama inashinda ilishafuzu siku nyingi. Hili ni pambano la kusaka vipaji. Kama una kipaji ndio mechi yako hii. Hili ni bonanza nakwambia.
mechi ya leo ya Simba ni bwana.
Amini nachokwambia, na uwanja hujai, niamini chuma nachokwambia. Uwanja hujai, unaenda kuangalia nini? Na nitasikitika sana kuona baadhi ya watu kwanza fulani kawaka fulani, unawaka kwenye mechi za pre-season. Hii ni mechi ya pre-season.
Leo mechi ya Simba
Fulani mkali au si mkali? Leo hii Stade Malien wanakuja kucheza kwa kutimiza wajibu, wanawekeza nguvu kwenye mechi ya mtoano, sio mechi hii. Unaelewa vizuri? Yaani hii mechi hii ni kumfariji marehemu. Unalipata ninachosema? Ni mechi ya kumfariji marehemu. Haya, unashinda unaenda wapi? Nakuuliza wewe swali. Mechi ya heshima ni mechi ambayo unashinda unakwenda robo finali. Hiyo ni mechi ya heshima. Ni mechi ya kurejesha matumaini. Matumaini wakati umeangukia pua. Hata kama ukishinda goli milioni ngapi uendi popote, kuna matumaini gani?
inakuwa na matumaini
Waache uone na waagiza leo. Simba wakitaka wafanikiwe, cha kwanza wawe na mfumo bora. Sawa. Simba wakitaka wafanikiwe, waondokane na propaganda za baadhi ya watu ambao wanaotumia kwenye vyombo vya habari kueneza propaganda. Propaganda hizo ni zipi? Kusema Simba inapaweza Afrika, Simba ni kubwa Afrika, Simba si kwenye renki, si renki, si renki nini sijui. Kwa Mkapa hatoki mtu. Haya ndiyo ambayo yamesababisha Simba kufikia hapa. Mnabisha, niliwaambia mapema kabisa wakati makundi yametolewa, nilisema hakuna Horoya na Vipers, mtaangukia pua, mtatia aibu taifa. Umeona?
chale
Ndio maana halisi ya chuma cha Mjerumani.
bwana. Sasa hivi kuna mjadala kabla tujaingia mechi ya Yanga hapo kesho, mjadala wa Gueye pamoja na Okello. Wanasema kwamba usajili bora sio wa Okello wa Yanga, ni wa Gueye.
Wagei.
Gay.
Sasa Gei kwenye mechi gani?
Amechukua man of the match michezo miwili.
Mimi niseme kwamba Libasse Gueye ni mchezaji mzuri ambaye ana deni na Simba. Unajua, unapoleta ushabiki kwa mtu ambaye hajafanya chochote, unaonekana na changamoto ya afya ya akili. Hawa watu wanaomsifia kwa sasa sio mara ya kwanza kuwasifia hata watu ambao wameondolewa wakati ni ma MVP huko alikotoka Simba ikawapalia. Kwa nini maana yake? Wanapaswa kuwa na utulivu. Hii miemko ndio ambayo inaiangamizaga Simba hii. Walimsifia Bajaber, yuko wapi sasa? Walimsifia Okejepha, yuko wapi? Walimsifia Mavambo, yuko wapi? Wanapaswa kuwa na ile hali ya utulivu ili kuifanya timu yao isivimbe kichwa, wa focus kwenye game. Unapomzungumzia kwamba eti Libasse Gueye ni hatari sana kwenye eneo gani? Kakufikisha robo finali. Si alianza mechi ya tatu, si ndio? Mechi ya pili sio ya tatu. Mechi ambayo alicheza away na Esperance. Aliingia second half, alifanya nini? Aya, mechi inayofuata hapa kiko wapi? Mechi ya Petro de Luanda ya Angola kafanya nini?
Wanasimba wawe na akiba ya maneno, wanapaswa kuwashinikiza wachezaji wao waipambanie timu kupata mafanikio. Allan Okello usajili wake wanasimba mpaka walizimia. Young Africans wanasaini dila Allan Okello, watu hawamtaki Mangungu. Unaelewa vizuri? Sasa unapokuja kusema Okello siku bado. Mimi kwangu Allan Okello na Libasse Gueye wote ni wachezaji wazuri. Tuwape time, bado wana madeni kwenye timu zao. Lakini kusema eti Libasse Gueye ni wao kwa kafanya nini? Amekupeleka robo finali? Haja kupeleka.
Kupitia man of the match michezo ile miwili.
Asikiliza, man of the match kwenye ligi, kwenye timu gani?
Ligi kuu.
Hapana, bado ni mapema sana. Yaani mimi Libasse Gueye nilimpa kazi. Sasa Libasse Gueye akiipeleka Simba robo finali nitamkubali. Lakini kwa sasa nampa muda aendelee kufanya kazi Simba. Na Libasse Gueye anayependa Yanga vibaya. Nimepata taarifa hizo. Nisikilize, Libasse Gueye, nisikilize. Libasse Gueye anafanya kazi Simba, ila moyo wake huko huko Jangwani. Anatamani kuwa kwenye timu ambayo inadili na project ya uwanja. Nakwambia Libasse Gueye anaipenda Yanga vibaya mno sana. Sana.
Na wewe unataka kuingia kwenye mgogoro?
Mgogoro na nani? Wewe niletee fact mimi nikushone. Mgogoro na nani? Njoo na hoja za maana. Ndio jambo la msingi.
Tumalizie na mchezo wa Yanga, mchezo muhimu sana sana sana. Na pengine wanasema Yanga anatembea na calculator, yaani kwamba anacheza mchezo wake huku pia anacheza na michezo mingine. Unaona nafasi ya Yanga kutoboa?
Hadi kufikia sasa Yanga Africans inaipa 70% kwenda robo finali. Na ina possibility kubwa ya kushinda mechi dhidi ya JS Kabylie. Na niliweka wazi kundi la Yanga ni gumu kwa sababu ya Yanga ipo moja kati ya timu ambayo imecheza vizuri zaidi na kukutana na washindani sahihi katika michuano ya CAF ni Yanga Africans kuliko timu yoyote. Kuliko timu yoyote. Unabisha maana yake anajaribu kuangalia hii Simba ingekuwa kundi la Yanga isingeshinda mechi yoyote. Hii Simba. Lakini Yanga ambayo haikudhaniwa mpaka dakika ina alama 5, mpaka dakika hii hatima ya kundi bado liko mikononi mwa timu zote. Angalia huko kwingine huko. Simba imeaga mashindano kwa hivi sasa inatekeleza wajibu wa au kanuni ya CAF, ina mechi mbili mkononi. Uone kani anguko na ni aibu kwa taifa. Lakini Young Africans inaipa possibility ya kushinda mechi ya nyumbani, lakini pia bado nina matumaini nao kwamba watakwenda kufanya kitu. Lakini Young Africans ndio timu pekee ambayo ilitangaza malengo yake na imeafikia na imetupa kitu bora zaidi katika hatua ya makundi kuliko timu yote Tanzania, kulingana na washindani ambao imekutana nao. Hivi nakuuliza wewe hapo, hivi FAR Rabat na Azam, Azam inachomoka? Anakuuliza wewe hapo.
Kwa Ibenge.
Anaona Ibenge nani? Ibenge mpaka dakika hamna kitu.
Ibenge ana historia kwenye
Nisikiliza, ni historia gani? Kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa vitu viwili tofauti. Unaelewa vizuri? Haya, kundi la Yanga mchomeke Simba mle. Kundi la Yanga mchomeke Singida Black Stars. Sheikh, ingekuwa ni aibu kubwa ya nchi. Aibu kubwa ya nchi. Lakini mimi naipongeza Yanga katika hiki ambacho wanakifanya. Nadhani Watanzania wote wanapaswa kuungana. Hawa wote kina Mangungu, kina nani, wote kina Ahmed Ally wanapaswa kuungana kuiombea Yanga. Achana bonanza hili ambalo la leo. Achana ile bonanza. Wote wanapaswa kuiombea Young Africans na maombi ubani uchome mpaka kule Misri ili timu ipatikane ya kutupa heshima katika soka la Tanzania. Ni Young Africans. Mimi naiombea Young Africans licha ya kuwa ishatimiza malengo yake ya kufika hatua ya makundi, na aliyatangaza Engineer Hersi mapema wakati anasaini dili na SportPesa, dili kubwa kuliko timu yoyote na SportPesa na Yanga, si ndio? Alisema mapema sisi tunataka tucheze hatua ya makundi.
Sasa Chuma, watu wanauliza Yanga ambayo ndio inaongoza ligi, Yanga ndio timu bora hapa Tanzania, inadiria hatua ya makundi. Simba ambayo haina ubora lakini yeye inadiria hatua ya robo finali.
Utofauti wa Simba na Yanga ni moja. Yanga wana mikakati, Simba wana harakati. Na ndio maana Simba wanaangukia pua hata msimu huu. Wameangukia pua kwa sababu walikuwa na mihemko ndani yake ni harakati. Yanga wameweka mpango mkakati wao. Unaelewa vizuri? Bwana, sisi hivi Yanga ililia hatua ya makundi. Yanga za mkakati wao kwamba sikiliza, sisi tunacheza hatua ya makundi. Hapo sio kuililia. Ni mipango na mikakati. Wewe ukisema mwaka nataka nioe unalilia kuoa.
Mipango.
Ni mipango tu. Unaelewa vizuri? Kwa Yanga wana mipango, Simba wana harakati. Na mara nyingi harakati kukamilika na kuwaga ni ngumu kwa sababu mihemko inakuwa mingi. Yaani sasa umepata pesa ya kubeti. Pesa ya kubeti kama una akili sawa sawa, hata milioni 200 inapotea hujafanya chochote. Ndio hicho hapo.
Unapotea.
Bwana, tumalize na ile la mwisho kuhusiana na bosi Mo bwana, kuhusiana na transformation ya Simba Sports Club bwana. Sasa bosi anakuja na comment kwenye ukurasa wa page ya Simba. Hii imekaaje kwako kwa mtazamo wako?
Mimi swala la Simba na kuhusiana na transformation nimeshalisema sana, na itoshe tu kusema tu kwamba ili Simba ikae sawa inapaswa kubadilisha mfumo wa kiuendeshaji wote ili mambo yaweze kukaa vizuri, lakini vinginevyo hali itakuwa ni tete sana. Mimi mwenyewe imenishangaza kuona hali mambo yanayoendelea. Naelewa vizuri. Kwa hiyo in short ni kwamba uache waendelee kuvurugana ili Yanga endelee kuwa kanda vizuri.
Valentine Day, chuma cha Mjerumani, mtakie maneno matatu basi yule ambaye unampenda.
Valentine kwa Watanzania wote. Nimemaliza.